Kwa majina naitwa Yusuf Jilo, mimi ni mkazi wa Isiolo. Sasa sisi kama reformist, ile support tunahitaji hapo stadium, tuko na space na hiyo space yetu tunaona iko open. At least hata tungekewa hata ka container kadhaa, ule wa kufungua Gikomba afungue Gikomba, ule wa kufungua viatu afungue viatu, ule mtu kama mimi ambaye nataka generator na pipes, niko na shamba, niingie huko shambani, hata mimi nifanye kazi yangu nilime, kwa sababu si nimechoka kutegemea ati tegemea county. Afadhali hata national government tumetumia Nacada, lakini county hatuna imani nao. Ile watu wote wamewekwa, tunataka waende out, wote waende nje, kwa sababu wanakula tu haki ya raia, haki ya maskini, haki ya viwete, haki ya vipofu, na wanacheka kwa raha. Hii county iko very down. Sio secretary, sio speaker, sio nani, hakuna yule anataka cooperate na sisi. Governor yenyewe yuko governor, afadhali Nairobi wako na governor wawili, Sakaja na Kayole. Sisi hatuna kitu hapa, hatuna governor wala MCA. MCA yenyewe hatujai muona maisha yetu kutoka apigiwe kura Bulapesa. Sasa sisi tulikuwa na problem kubwa sana, na tunaomba hivi viongozi pia, yani mtatuia radhi, kwa sababu hatuwezi taka ati sijui president anapigana na vice president, hiyo haturidhiki. President anapigana na vice president, inamaanisha hiyo mnasema hata sisi raia tuuane. Kwa hivyo mweke amani na mtufanyie kazi, tuwasaidie kushika waizi. Waizi wamekuwa wengi, wananunua hata gari ya fire 600 million. Sasa kama mtashindwa tuwasaidie tushike waizi, tunaona hii Kenya hii, afadhali tuingie ndani ya meli, ndani ile pipe ya meli tuende store away, tutoroke hata hii Kenya.
Kwa majina naitwa Ali Mohamed Ali, mimi ni mkazi wa Bulapesa, nafanya kazi hapa main stage. Na si ni venye unatuona, si ni reformist and tulikuwa tunatumia hard drug. Haswa watu wanaita kete, lakini kwa kimombo inaitwa heroin. So leo tulikuwa na meeting ya Nacada, wametualika hii base inaitwaje? Askofu hapo juu tuseme karibu na water. Meeting kama hizi zinasaidia sana. Kitu nyingine ile challenge tunapitia ni kwa hii government yetu, national government ama county government. Yeah, last time walituambia tulikuwa pale mission stadium. Walikuwa wanaongea kuhusu stadium venye ni 20% ama ni ngapi, wanasema 80%, mimi nikawakosoa. So walisema hawa wanafanya kazi na wenye wanafanya wako na makucha. Tuliwauliza mbona si hamtusaidii na nini, walisema hawa wanafanya kazi na wenye wako na makucha. Ndio challenge ya kwanza. Challenge ya pili, kuna watu walikuwa wanatumia jina yetu, but sasa hii alhamdulillah tuko na CBO. Tunafanya kazi na Kazi Mtaani na kuna Red Cross pia, kuna Bar Upstairs pia. So alhamdulillah tumeshikana saa hii na tuko Nyere ama tuko aje? Tuko wote. Tuko Nyere, tuko Nyere. Tunashukuru Nacada pia sana Madam Alice kutufanyia hizi meeting na amesema kwa mwezi tutakuwa tukikutana mara moja.
Naitwa Juliet Wamboi. Mi nilikuwa drug addict. Okay, for now naweza sema kwa sisi wenye tuko hapa ni mimi nime represent madem. So kwa hii drug addict tuseme tu ni peer pressure. Mi niliingia na peer pressure. Yeah, peer pressure ndio iliniingiza hapa. And I'm thankful niko kutoka ndani. Mi ningetaka tu kusema kitu moja. Challenge yenye nimeona nikiwa ndani ya drugs, tuseme mostly ni being jobless. Ningetaka kuomba county government, tafadhali tutafutie hao maboys kazi, na mi I'm sure hao maboys wakipata kazi, story ya drugs itakuwa yani few.
Kwa majina mimi ni Alice Mwangi kutoka Nacada. Nimesimamia ofisi ya Nacada katika kaunti ya Isiolo. Leo imekuwa siku nzuri ambapo tumepatana na kikundi cha Reformist. Reformist ni CBO ambayo iko na wale watu ambao walikuwa wanatumia dawa za kulevya kama heroin ama kete, wametumia bangi na wakakubali ama wakasema kwamba wameacha. Kwa hivyo kama Nacada tuko na jukumu ya kuwa encourage. So leo tumekuwa hapa Isiolo na tukasoma mambo ya recovery because kama Nacada tuko na mikakati tofauti, na mojawapo ya hiyo mikakati ni ya kufanya kazi na jamii ama community. Na reformist ni vijana wengi sana, vijana ambao wako chini ya miaka 35 Ambao wameathirika na wamekubaliana kwamba wataacha. So tumekubaliana kwamba tutaanza support group kama ile ya Narcotic Anonymous, ndio tuweze kuwapea nguvu waache hii mambo ya utumizi wa dawa za kulevya, na pia tutaweza hata kuencourage wale wengine ambao hawajaacha waweze kuacha. Isiolo County iko geographical location yake inafanya ikue madawa za kulevya ziweze kuingia, because zile madawa za kulevya ambazo zinatoka Ethiopia na Somali, unapata kwamba hii inakuwa transit. So tunapata kwamba kuna madawa mengi sana ya kulevya kama bangi na pia ile heroin. Na kama NACADA tunashirikiana kama multi-agency, serikali ya saa hii ime-adopt jinsi ya kufanya kazi na mashirika mengine. Kwa hivyo tunafanya kazi na yale mashirika mengine ya national government kama ofisi ya county commissioner, KRA, KEBS, hao wote ambao wanahusiana na mambo ya dawa za kulevya. Tuko na ile county multi-agency committee ambapo sisi hupatana kila kwa mwezi mara moja tuweze kuangalia environment ya Isiolo na kuweza kupunguza mambo ya madawa za kulevya Isiolo.